Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Street Dawa Maswali Mtaani, karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Maswali Mtaani. Na hii leo kipindi hichi cha Maswali Mtaani kimefika hapa katika stendi hii inayopatikana katika halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Hapa tutazungumza na wakazi mbalimbali wa maeneo haya, haswa hawa ni wafanyabiashara ambao wapo katika maeneo haya. Kwa hiyo sisi tutakwenda kuwauliza maswali kama kawaida yetu. Dafresh hamwachi mshindi wetu salama. Yoyote ambaye ataibuka mshindi katika swali letu la leo, basi moja kwa moja atazawadiwa zawadi kutoka kwa Dafresh na vile vile kutoka kwa Kishki TV. Na swali letu la leo linasema hivi: Nabii Musa alayhi salam alioa mtoto wa nabii nani? Hilo ndio swali letu la leo. Swali letu la leo linasema Nabii Musa alayhi salam alioa mtoto wa nabii nani? Kaka mkubwa hapa. Salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Safi kwema.
Freshi.
Kama kawaida.
Mimi naitwa Mwana Mali Mash natoka Kishki TV. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Sefu Kubegea.
Juma Seif. Bana, sisi tunakuuliza swali, ukipata zawadi tunakupa, ukikosa elimu tunakupa. Upo tayari?
Niko tayari.
Nabii Musa uliwahi kumsikia?
Niliwahi kumsikia.
Hebu tuambie, huyu Nabii Musa alioa mtoto wa nabii. Je, alioa mtoto wa nabii nani?
Ah, sina kumbukumbu nayo.
Kaka, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mambo?
Safi tu.
Unaitwa nani shekhe?
Naitwa Biko Isaya.
Biko Isaya. Biko majina wapi?
Kigoma.
Goma, wewe ni Muha?
Yeah.
Ah, Mwidiwe.
Mwidiwe ni mpole.
Nimbola, turashashe muhila.
Turashashe.
Sasa sisi tunakuuliza swali, ukipata tunakupa zawadi, ukikosa tunakupa elimu. Wewe si Muislamu?
Hapana, mimi Mkristo.
Wewe Mkristo, sio mbaya. Tutakuuliza huko kuna tofauti gani kati ya Pasaka na Christmas?
Krismasi ni sikukuu ambayo tunaadhimisha nani kuzaliwa kwa Bwana Yesu.
Pasaka.
Pasaka tunaadhimisha kifo cha Bwana Yesu.
Sasa Paulo na Yesu. Yesu unamjua? Walipishana miaka, nani alianza na walipishana miaka mingapi?
Kati ya nani na nani?
Paulo na Yesu.
Alianza kufanyaje?
Alianza kuja duniani.
Kusema ukweli sina elimu zaidi ya hilo.
Ah, okay. Basi poa. Babu, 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 niambie mzee.
Kama kawaida.
Mambo vipi? Njoo tuongee basi. Mbona unaogopa mic bwana? Eh? Hii ili mtu.
Fresh.
Salamu alaykum.
Naelewa ndio mwanangu.
Mambo vipi?
Kuna kazi mwanangu mzima.
Mzima? Babu, vipi?
Safi.
Mzima?
Fresh.
Unaitwa nani Sheikh?
Rajabu.
Rajab.
Eh.
Mimi bwana naitwa Mwana Mali Mash kutoka Kishki TV. Sisi tunakuuliza swali, ukipata tunakupa zawadi, ukikosa tunakupa elimu, sawa?
Ndio.
Nabii Musa alioa mtoto wa nabii nani?
Nabii Musa. Sifahamu.
Eh?
Sifahamu.
Alioa mtoto wa Nabii Shuaib bwana.
Nabii Swaim.
Shuaib. Shuaib.
Swaim.
Ushawahi kumsikia wewe?
Eh.
Haya bwana, chukua hiyo. Mzee wangu, salamu alaykum bwana.
Salamu, hali yako bwana?
Vipi hali?
Safi.
Mzima?
Safi.
Mimi naitwa Mwana wa Mali Mash natoka Kishki TV. Wewe unaitwa nani?
Mimi Kasim Salo Kibiti hapa Rufiji.
Wewe ndio mwenyeji mwenyewe hapa.
Eh.
Sasa bwana, sisi tunauliza maswali. Mtu akipata tunampa zawadi, akikosa tunampa elimu. Upo tayari?
Ehe.
Upo tayari mzee wangu?
Niambie.
Nabii Musa, ushawahi kumsikia?
Nabii Musa? Si alikuwa Nabii Musa?
Uliwahi kumsikia?
Niwahi kumsikia.
Hivi yule alioa mtoto wa nabii yule.
Ehe.
Huyo mtoto wa nabii aliolewa alikuwa ni mtoto wa nabii nani?
Ah, sijui.
Asante bwana. Alioa mtoto wa nabii Shuaib.
Mtoto ndio aliyemuoa.
Wa nabii Shuaib. Ndio aliyomuoa eh. Sawa mzee wangu. Basi chukua hiyo. Babu vipi? Mambo vipi?
Fresh tu.
Mzima?
Zima kama kawa.
Unauza nini?
Nauza visheti.
Moja bei gani?
Kimoja 100.
Umepika mwenyewe au?
Napika dada.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Hamisi.
Sasa Hamisi, sisi tunakuuliza swali, ukipata zawadi, ukikosa tunakupa elimu.
Eh.
Upo tayari?
Eh.
Nabii Musa uliwahi kumsikia?
Eh.
Yule alioa mtoto wa nabii mwenzie yule. Alioa mtoto wa nabii nani?
Huyo ndo nabia simjui hapo.
Basi poa. Bro, Habari yako?
Nzuri za saizi.
Mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Unaitwa nani?
Mimi Juma.
Juma nani?
Juma Muba.
Mbuzi bei gani?
Mbuzi naanzia 12,000.
Unachonga mwenyewe ama unanunua?
Na nigia kazi ya kuuza.
Ah, wewe unauza tu.
Nigia 10,000 tupu.
10,000 tupu. Basi poa, tutaongea baadaye kuhusu biashara. Mimi tutaongea kwanza kuhusu biashara.
Nigia 10,000 tupu.
Mimi nataka nikuulize swali, sawa? Ukipata nakupa zawadi. Ukikosa nakupa elimu. Upo tayari? Nabii Musa uliwahi kumsikia?
Sijamsikia.
Nabii Musa umjui? Basi poa. Babu, kaka mkubwa. Mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Fresh.
Mbona umefurahi sana? Ushapiga hela nini hapa?
Hamna, kawaida tu.
Naona wewe unaweza kuota unaondoka wewe ndo unacheka hapa.
Chekesha na kwenye gari kule.
Ah, mwenye gari anakuchekesha na nini sasa?
Mimi nimekimbilia tu kesi, wasielewi chanzo nini.
Wewe unaitwa nani?
Hamisi Saidali Cheche.
Sasa mimi Haidari, sisi tunakuuliza swali jepesi tu. Ukipata tunakupa zawadi, ukikosa tunakupa elimu. Sawa sawa?
Ehe.
Nabii Musa uliwahi kumsikia? Yule alioa mtoto wa nabii mwenzie yule. Hebu niambie alioa mtoto wa nabii nani?
Hapo ndio pagumu.
Ugumu uko wapi sasa?
Sielewi.
Da, pole sana.
Asante.
Kwa nikupe elimu?
Nipe.
Au bro unajua? Ngoja bro akajibu kwanza kabla mimi kukwambia. Mambo vipi kaka?
Oa shega kama kawaida.
Mzima? Hii shega hii maana yake nini?
Oa shega. Yaani vile ambavyo unavyofikiria wewe, yani vyovyote naenda hivyo hivyo, safi, poa na salama yani.
Mimi shega nafikiria kama vile mambo ovyo hivi. Ndio hivyo hivyo.
Hakuna, sio ovyo yani.
Unasema shega na vile ambavyo mtu anafikiria.
Yaani shega vile ambavyo unavyofikiria sahihi yani, chochote ambacho nacho kichukulia poa ndo vile yani.
Kumbe. Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Shabani.
Ah, na upya Juma eh? Sasa bwana Juma, sisi tunakuuliza swali, ukipata tunakupa zawadi, ukikosa tunakupa elimu. Nabii Musa, uliwahi kumsikia Nabii Musa?
Na mimi Musa nimewahi kumsikia.
Yule alioa mtoto wa nabii mwenzie, hebu tuambie alioa mtoto wa nabii nani?
Iko kipengele iko.
Kipengele kiko wapi sasa?
Hapana, mimi hapo sifahamu aliyemuoa ni mtoto wa nabii nani.
Basi yule alioa mtoto wa nabii Shuaib bwana. Ushawahi kumsikia wewe?
Sawa.
Umesikia jibu langu?
Sijasikia bado.
Yule alioa mtoto wa nabii Shuaib. Mamangu. Asalamu alaykum mama.
Sawa.
Hali yako mama?
Salama.
Mimi mwanao naitwa Abdullahi Mashi, wewe unaitwa nani?
Asha binti Shamte.
Biasha, Nabii Musa uliwahi kumsikia?
Nimemsikia.
Eti Nabii Musa alioa mtoto wa nabii nani yule?
Napo sikumbuki.
Ah, hapo ukumbuki. Mama unaweza kumsaidia mwenzio? Eh? Brother hapa Juma. Mambo vipi mzee?
Fresh kama kawaida.
Mzima? Wewe kwa mwambia nini? Wampa jibu nini? Unaitwa nani shehe?
Naitwa Said Bakari Mbinda.
Bwana Saidi, umesikia swali langu?
Sijaelewa bado swali lako unauliza.
Swali linasema Nabii Musa uliwahi kumsikia?
Nimesikia na
Nabii Musa yule alioa mtoto wa nabii mwenzie yule. Sawa sawa? Niambie alioa mtoto wa nabii nani?
Niache dakika 2 nitakujibu.
Mimi nataka sasa hivi.
Alioa mtoto wa Nabii Nuhu.
Nabii?
Nuhu.
Da, pole sana, umebugi mzee. Baada ya dakika 2 nitarudi.
Ah, inshallah.
Kwa hiyo dakika 2 unafikiria au unaenda kuangalia sehemu?
Nafikiria.
Au unapiga simu kwa shekhe?
Hapana.
Eh? Babu vipi?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Baraka.
Baraka nani? Mpenja au?
Naitwa Baraka Bashiru.
Baraka Bashiru. Wewe mtu wapi?
Mimi mtu wa Nachingwea.
Swali langu umelisikia?
Hapana bado.
Nabii Musa alioa mtoto wa nabii nani?
Nabii Musa alioa mtoto wa Nabii Ibrahim.
Ah, umebugi bwana. Kaka mkubwa, kapata jamaa huyo?
Hajapata.
Jibu lake ni nini?
Mimi mwenyewe sijafahamu bwana.
Sasa unajuaje kama kakosa wakati wewe mwenyewe hujui?
Sasa ndio jinsi mwelekeo ulivyo.
Mwelekeo ukoje?
Mwelekeo si ndio kama hivyo, manake kama vile kabahatisha tu jinsi ilivyo.
Bwana umebahatisha tu kumbe. Mnyama.
Naam, kiongozi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashidi Swaleh Yusuf Mtanda.
Rashidi Swaleh, umesikia swali langu?
Hapana, sija, ndo kwanza nafika sasa hivi.
Mimi bwana nauliza swali, ukipata nakupa zawadi.
Ndio.
Na zawadi tunazo, yani. Ushafahamu?
Nikifeli?
Tunakupa elimu.
Ndio.
Nabii Musa alayhi salam, uliwahi kumsikia?
Niliwahi kumsikia.
Huyu alioa mtoto wa nabii huyu vile vile.
Ndio.
Niambie alioa mtoto wa nabii nani?
Sina elimu nalo.
Asante. Bora hujazunguka zunguka kidogo. Kaka mkubwa sasa pikipiki. Habari bwana?
Safi mambo.
Mambo fresh.
Fresh.
Mbona kama unataka kunikimbia hivi?
Hamna siku gani nikimbia mambo ya Kiislamu wakati mimi Muislamu.
Kama hivyo bwana. Niambie unaitwa nani?
Naitwa Shabani.
Shabani. Swali langu umelisikia?
Nimelisikia.
Linasemaje?
Umesema Nabii Musa alioa mtoto wa nabii gani, si ndio? Mimi sina elimu nalo. Maana Uislamu wetu 90% si wakulisi.
Hivi kuna Uislamu wa kurithi? Hivi Uislamu wa kurithi ni Uislamu gani?
Kama mimi na jamaa naitwa Shabani, utasikia wao anaitwa Mudi, wanatikia nini, lakini Uislamu wenyewe nahitaji Ufanye ibada na kila kitu, lakini sisi ibada hatufanyi, ila tukiangalia kwa vile wazee wetu walikuwa Waislamu na sisi tunajiita Waislamu.
Cha unga cha kilo 10.
Sasa kwa nini mpaka sisi tunakuwa Waislamu wa kurithi? Tufanye nini ili tuonekane na huo Uislamu wa kurithi?
Unajua ni changamoto za maisha ndio inatufanyisha tuwe hivi, na maana kidogo hata 99% ukiangalia kidogo wanaofanya ibada maisha yao kidogo yapo vizuri, tofauti na wazee sisi. Sisi inachotufanyisha hadi tusahau hadi ibada au tumsahau Mungu kidogo kipato.
Hivi maisha yanafanya watu wanakuwa na changamoto kidogo kumwabudu Allah.
Hiyo nayo ni changamoto, inachangia vile vile.
Lakini kuna maswahaba mtume walikuwa maskini kweli kweli na kuwa hawachi ibada. Unajua kuona? Unajua kusikia? Au zama za sasa hivi unajua kuona mtu wa hivyo?
Hilo tushai kusikia na hata vitabu vinazungumza. Lakini 90% kwa umati huu tuliokuwa hivi sasa hivi mtu ukimwambia anaona kama hadithi, lakini ni kitu ambacho ulichosema hapo ni kitu sahihi na kweli kwa kitu kilikuwepo katika manabii wetu.
Asante sana. Huu ndio Sheikh Kibiti. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mambo vipi?
Safi.
Mzima Sheikh Kibiti?
Ah, mimi mzima sijui.
Wewe ndio Sheikh Kibiti?
Hamna, so shehe wa kawaida tu.
Wewe unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Saidi.
Mimi naitwa Mwana Mali Mash kutoka Kishki TV. Tunakuuliza swali, ukipata zawadi, ukikosa elimu, upo tayari?
Kama rahisi ipo tayari, kama gumu
Kuna nabii mmoja alioa mtoto wa nabii mwenzie. Unajua hicho kitu? Mimi ndo nakwambia sasa, unajua hicho kitu?
sikijui.
Huyo ni Nabii Musa. Tuambie, Nabii Musa alioa mtoto wa nabii nani?
Nabii Yusuf.
Eh?
Nabii Yusuf.
Ah, umekosa bwana. Nikupe jibu. Alioa mtoto wa Nabii Shuaib. Sawa sawa?
Yes.
Haya, asante. Niko na mwananchi hapa. Mwananchi, habari yako bwana?
Safi, freshi.
Mambo vipi? Unaitwa nani wewe?
Naitwa Soketi Ali Mchonjo.
Soketi?
Ali Mchonjo.
Bwana, sisi tunakuuliza swali, ukipata tunakupa zawadi, ukikosa tunakupa elimu. Upo tayari?
Nipo tayari.
Nabii Musa uliwahi kumsikia?
Niliwahi kumsikia.
Nabii Musa alioa mtoto wa nabii mwenzie. Hem, niambie alioa mtoto wa nabii nani?
Historia yake ndo sijaifahamu.
Kweli? Asante sana. Babu, niambie.
Fresh mambo bomba.
Maisha vipi? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rajabu.
Swali umelisikia?
Swali nimelisikia lakini sijalielewa.
Kwa hiyo nirudie swali langu tena.
Unaweza ukarudia, kama utaweza kulijibu nitalijibu, kama siwezi basi.
Swali linasema Nabii Musa alioa mtoto wa nabii mwenzie. Je, ni mtoto wa nabii nani ambaye alimuoa?
Nabii Suleiman,
Dah, umebugi mwanangu. Huyo ni Nabii Shuaib bwana. Sheikh kumsikia?
Nabii Shaibu.
Shuaib.
Shaib.
Uliwahi kumsikia?
Nilishawahi kumsikia.
Haya bwana. Kaka mkubwa, mambo vipi?
Safi kwema.
Salamu alaikum. Wewe shekhi bwana.
Alaikum salam.
Mzima bwana.
Shwari fresh.
Wewe ndo shekhi nani?
Rajab.
Rajab.
Ya.
Sasa sisi tunakuuliza swali bwana. Ukipata zawadi, ukikosa elimu.
Sawa.
Nabii Musa alayhi salam alioa mtoto wa nabii nani?
Ibrahim.
Eh?
Ibrahim.
Da, umekosa. Alioa mtoto wa Nabii Shuaib. Mimi naitwa Abdullahi Mashi natoka Kishki TV. Wewe unaitwa nani?
Mohamed Omari.
Muhammad Omari. Sisi watu tunauliza mtu swali, mtu akipata tunampa zawadi, akikosa tunampa elimu. Swali letu linasema hivi, Nabii Musa alayhi salam, bila shaka uliwahi kumsikia.
Eh.
Alioa mtoto wa nabii nani huyo?
Hapo kwa kweli bado sijaelewa. Sijaelewa.
Hujaelewa swali? Nirudie tena.
Ah, nimekuwa swali lako nimeelewa, ila huyo mke ambaye leo alikuwa simjui nabii nani?
Okay. Alioa mke mtoto wa Nabii Shuaib.
Nabii Shuaibu.
Shuaib. Asante sana. Chukua elimu ya bure kabisa hiyo. Hii ndio faida ya Kishki TV kukufikia.
Haina shida baba. Okay.
Asante sana.
Haya.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.